At a time of grave constitutional crisis in our country, when all the branches of government that exercise delegated power have been deprived of that delegated power and have lost legitimacy. Bunge la Mwananchi therefore wishes to issue a firm and unequivocal demand for the president to take the following actions. Number one, resign from his position within the next 14 days.
Yes.
Number two, in the alternative, he should announce and conduct a snap election to obtain a fresh mandate from Kenyan people within 90 days.
Kabisa.
Should President Ruto fail to adhere to these demands, Bunge la Mwananchi will take the following action. Invoke Article 1 of the Constitution, Article 257 of the Constitution, so as to initiate a people-driven referendum with the aim of sending home the president and the entire parliament so that the citizens of Kenya can once again exercise their sovereign power and elect new representatives. You cannot hold on to constitutional office when you do not have legitimacy. Once that legitimacy was breached on Tuesday, 25th June, you should go back home and seek fresh mandate from the people of Kenya. Leadership without legitimacy is dictatorship, and that is the stand of Bunge la Mwananchi.
Kabisa.
These demands are made in the spirit of democracy and accountability. The current administration's performance has necessitated this action, and we should stand ready to mobilize our population and the population of Kenya in its entirety to ensure that their voices, which they loudly stated on 25th June 2024, are heard and their rights are protected. We remain committed to this cause, this national cause. Recently, barely 4 days ago, a scene of national tragedy was unveiled at Kware. A scene of bloodbath, a scene that will remain etched in the annals of the history of this nation, where citizens of this republic were brutalized, murdered, and their savagely mutilated bodies dumped at a dump site that is at the doorstep of the police station. There is no other indication that organs that exercise power in this country have lost legitimacy. If citizens can be butchered and deposited in a quarry at the doorstep of a police station, then there is no institution in this country that is exercising the legitimate power from the people. And we want all of them to pack and go. Number two, we would want to know from the developments from the day that these bodies were discovered, the Inspector General of Police, Mr. Koome, resigned from office. We as Bunge la Mwananchi also wish to know what he knew about this tragic incident. As the people of Kenya, in Article 245, Article 244 and 243, we gave the Office of the Inspector General security of tenure. We gave the Office of the Inspector General the sole command of the National Police Service. Therefore, when there are tragic incidents such as what happened, we should hold him to account, not him sheepishly walking out of office without people holding him to account.
Kabisa.
Therefore, as Bunge la Mwananchi, as the president acts on the demands that we have placed for a snap election within the shortest time possible, we want a tribunal to be established so that Inspector Koome and others who are responsible for this brutal and cold murder of sovereign citizens are held to account. A tribunal that has powers to investigate, a tribunal that has powers to indict, a tribunal that has powers to prosecute, a tribunal that has powers to convict and to punish in accordance with the law. We have no faith again in all these other institutions that are exercising state power. We want an independent tribunal that will act impartially, independently, so that everybody who was involved is brought to book. We as Bunge la Mwananchi, we were very concerned because we lost our members.
Yes.
Over 25 members of Bunge la Mwananchi were missing.
Kabisa.
But these revelations that have come to light in the last few days have only proven right the fears that we held since then. People are dead, people are buried, some of them are thrown, some of them are in body bags, we don't know wherever they are. But the most surprising of all is that this scene has not been secured by the police. There is no police presence at Kware as we speak now. There is no equipment of the military or police that has been mobilized to assist in the retrieval of the bodies from the quarry. So it is very difficult for us as Bunge la Mwananchi to excuse the government from the charge of complicity in this extrajudicial killing. Therefore, a government that has been accused by the people of extrajudicial killing must resign and go with immediate effect.
Yes.
With immediate effect.
Kabisa, waende.
As soon as possible. He must go home. We want a snap election so that we can reorganize the country based on the ideals that are stipulated in the preamble, based on the ideals that are stipulated in Article 10 of the Constitution, and based on the ideals that are stipulated in the Bill of Rights. Thank you very much.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Huu ni wakati mwingine ambao tumesimama hapo mbele yenu ili tuwaelezee mambo kulingana na vile ilivyo mpaka hapo sasa, mpaka hapo tumefika. Tunataka kuwaambia leo kwamba tunamtangazia Rais wa Kenya Mheshimiwa Ruto kwamba ni wakati umefika ambaye anastahili kuresign atoke katika kiti cha urais, kwa sababu watu wana imani naye tena. Kulingana na vile ambaye anasababisha tuseme mambo kama hayo, ni kulingana na ile mambo ambayo yamefanyika Kenya kwa muda wa karibu mwezi moja, hiyo ikiwamo watoto kuuawa, wengine kutupwa katika mashimo za Kwale na wengineo ambao wamepotea hawajulikani mahali walipo. Hapo tumesema kwamba kama Bunge la Mwananchi tumepoteza watu zaidi ya 25 ambaye sasa hivi hawajulikani wako wapi. Kwa hivyo kulingana na hivyo tumeona kwamba anastahili kuresign, tuweze kuwa na mandate ya kuchagua mtu mwingine ghafla kwa muda wa miezi mitatu. La sivyo, ili aweze kuamini kwamba hakuna watu wanayemfuata, ajaribu tu aamue kwamba amevunja bunge nao mwenyewe na Gachagua akae kando kidogo, ili tuweze kuchaguana, tuchague rais mwingine ambaye sisi tuko na uwezo ya kuweza kuchagua mtu mwingine ambaye anaweza kutuongoza, tukiwamo rais wa Bunge la Mwananchi. Mimi nataka kusema hivi, Bunge la Mwananchi imekuwa ikifuatilia hii mambo kwa utaratibu, kwa sababu sisi wenyewe ndio wa Kenya ambayo tunaishi katika Kenya na tunajua utawala ya Kenya nasema nini. Ikiwa kama hatachukua hatua kulingana vile ambavyo tumemuelezea, tunatumia sheria ambayo iko katika katiba ya Kenya, article 1 sub article 2 ama article 254 ambayo anazungumzia mambo ya uwezo wetu vile ambayo tunaweza chukua hatua na kumweka nje kama rais wa Kenya. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Sisi kama wakereketo wanaharakati kutoka kwa mrengo ya Bunge la Mwananchi tumeona hivi karibuni president amekuwa akisema yeye anatumia katiba. Aliquote siku ile alifukuza kabineti yake akasema anatumia katiba imempa nguvu ya kufukuza kabineti yake na Attorney General. Vile vile anatumia hiyo katiba, sababu hao watu wamefukuza kwa ofisi wamekuwa wakifanya kama timu. Swali campaign pamoja, manifesto akasoma pamoja, hii ni timu yote. Sasa huwezi sema hawa ndio wamefanya makosa na wewe hujafanya makosa. Bana President, kwa katiba yetu iko vipengee zinasema mwananchi yuko na nguvu. Na sisi tumesema hatutachukua barabara ya kukuja hapo State House ati kusema tunakutoa. Hapana, tutatumia njia, tunataka kutumia katiba na nguvu ya wananchi. Tafadhali tunakuomba hivi, vile ulifukuza hawa watu tena, ita press, itisha snap election kwa sababu yale mambo ambayo wanafanya leo, nchi zile zote zimekuwa zikifanya maneno kama hayo, yamefanyika katika taifa letu. Tumekuwa tukiona hao viongozi wanatoroka kwa ofisi. Tukipea example kama hapa Bashir El Bashir, Arab Spring ilitokea kwa sababu ya mambo kama hii ambayo inatokea. Kwa hivyo tunasema Bwana William Samoei Ruto, Hii barabara ambayo wewe mwenyewe ulitoa fare ukapea watu yako wakina Moses Kuria ambao ni cabinet yako. Wewe hata kama unasema hauna fare, sisi tutakupea fare, tukupee, tukuweke kwa gari, ama kama ni kwa wheelbarrow tukupeleka hapo Sugoi. Tafadhali utupe 90 days, itisha snap election.
Kabisa.
Hatusemi lolote sisi, ambao kitu ambao tunasema snap election, snap election, snap election.
Election. Election.
Hiyo ndio ambayo sisi tunataka kama bunge la mwananchi, na hiyo ndio heshima sisi tumekufanyia siku ya leo, na tunasema na tumetangaza na tunaamini hiyo ndio njia ambayo tutatumia utoke katika hiyo ofisi. Tafadhali, asante. Mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
I'm Francis Awino, the current president, Bunge la Mwananchi, and the people's president. Today, it's a very important day to us, and it's a very important day to the whole nation. We come here today because of the issues that have been happening to this country. And we are asking President William Samoei Arap Ruto to resign or call a snap election. We remember way back when these issues were discussed in Bomas, we went back to Wananchi where they rejected the NADCO report. They brought the first bill, the second bill, and the budget. And we went back to Wananchi because I represent Wananchi. And they told us they are in no need of anything that is happening. I remember we took a petition to Parliament trying to ask the government that Wananchi has rejected all these things. But they never heard me. And everything is happening, everything that is happening right now, it is as a result of to William Samoei Ruto not listening to the people of this nation. And my fellow president, I want to tell you that that office that you are in, you are elected that we, by we, the people of this nation, you are elected so that you can serve the people of Kenya. You, by any chance, you never took yourself to that office. And that's why you are usually given a mandate of 5 years so that you can serve the people of this nation. Right now, no one has any faith on you. No one trusts you.
Yes.
And that's why we are telling you, rather than taking more lives, kindly resign and call for a snap election.
Yes.
If you won't do that within 14 days, we shall mobilize our people. We shall ask for a referendum. Na sijui pia unaogopa nini? Kwa sababu kama uko na imani kwa wananchi wako nyuma yako, ita snap election, wananchi wako na imani na mimi. Na wameniambia Frank, utatuongoza kama venye umeongoza bunge, pia utatuongoza.
Kabisa.
Mimi nakwambia William Samoei Ruto, mimi nakuogonjea, sikuogopi. Kama uko na imani kuwa utashinda tena, ita snap election, tupatane kwa debe, wananchi waamue.
Yes.
La mwisho, there is no need for you to take more blood. There is no need. And we are marking the last time, by any chance, wananchi watai kufa wakipigania democracy. This is the third liberation of this nation for social and economic rights. And we are not giving you a chance. We are just asking you to step aside so that we can put this country towards where it is served to. And that's why I'm telling you, I'm ready for you. Na juu sisi wanabunge ni watu wa kufuata katiba, ndio maana tunakuuliza kwa unyenyekevu, step aside or call for a snap election so that we can patane kwa debe. Ikishindikana, itabidi tumeita referendum, na after hiyo referendum within 90 days, kama mimi ndio naogopa, bado utapatana na mimi kwa hiyo hiyo debe. Asanteni, Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote.
Viva, viva, viva.
Viva.
Asanteni watu wa Viva, viva, viva.
Unaweza ongea tu. Viva.
Viva, viva, viva.
Viva. Hivi.
Kiongea.